Party leader wa Chap Chap, karibu karibu.
Nairobi oye! Nairobi ye! Mimi niko na point nne. Jambo la kwanza ni kwamba wakati Rais Moi alistaafu, hatukuwa anazunguka kila mahali akiitishia mtu kura. Wakati Mwai Kibaki alistaafu, hakuwa na project. Nauliza ni kwa nini Uhuru Kenyatta yuko na project? Wakenya hawataki project. Wakenya wanataka mtu ambaye amejisimamia. Uhuru anataka project ndio tuendelee na zile shida ambazo tuko nazo katika nchi yetu ya Kenya. Jambo la pili, Kenyans, I want to tell you, this is a defining moment for the Republic of Kenya. This is the time we choose whether we are going to stick to the past or whether we are going to move forward as a country. We are tired watu wetu, and the only team that can provide that is a team led by William Samoei Ruto. Jambo lingine ni hili. We are in shackles of poverty and tribalism. Watu wangu wa Kenya, wakati unapiga kura, jipigie wewe mwenyewe. Jipigie, pigia mtu ambaye anaelewa shida zako. Huyu William Ruto amevaa mitumba. Huyu William Ruto amelala njaa. Wale wengine ni watu wa dynasty, hawajaisikia uchungu, hawajui shida yako. Na kwamba ujitokeze ukiwa wingi upige kura. Unajua wanasema ati wanaweza rig. Wewe ukiangalia William Ruto ni mtu wa kurigiwa wewe. Wewe ukiangalia Mutua hapa, ukiangalia Wetangula, ukiangalia sisi tumefanya kwa serikali, hakuna deep state. Deep state ni sisi na tutawaonyesha. Hakuna mahali wanaenda. Jitokeze upige kura yako. Mungu yuko pamoja na sisi. Na mwisho kabisa nataka kusema hivi watu wangu, my young people, I want to tell you, wakati unapiga kura, wende uangalie kura na ujue ya kwamba hiyo kura yako itabadilisha maisha yako, si ndio? Tunasema Afrika, tuseme pamoja, Viva Africa! Viva Kenya Kwanza! Viva William Ruto! Viva William Ruto! Freedom is coming. Mola awabariki.
Asante sana.